Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ufufuo na urejesho, maana yake ni kwamba mtu anarudishiwa tena uhai au anarudishiwa maisha yake yaliyoibiwa, anarejeshewa kila baraka ambayo alikusudiwa yeye kuipata hapa duniani. Kuna watu walikukatia tamaa, wakasema huyu ameshakuwa wa hivyo hivyo, hakuna atakayemtoa. Kuna watu walikukatia tamaa, wakasema huyu yaani yeye ni mtu wa kuolewa na kuachwa. Kuna watu walikukatia tamaa, wakasema huyu tulishamuunganisha na watu wengi mno wa kazi, lakini yeye akiendaga huwa anafukuzaga tu, mkimtengenezea mchongo anakuwaga wa hivyo hivyo. Mimi nataka nikwambie, huu mwaka ni mwaka wa kurudishwa kwenye nafasi yako. Nasema Bwana kurudishe kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Uwe yule yule uliyepaswa kuwa, utembee vile vile ulivyopaswa kutembea. Walisema ni mfupa mkavu, leo Bwana anakwenda kuleta uhai, analeta ngozi, analeta mishipa, analeta nyama, analeta jamani, alete asilete. Sasa sikiliza, unajua kuna maswali unaweza ukawa unauliza, mchungaji, utakuja somo la ufufuo na urejesho, hivi na mimi naye naweza nikafufuliwa kabisa? Nakwambia inawezekana. Sema inawezekana. Jamani, haleluya. Jambo la ufufuo na urejesho, Mungu anaongea na Ezekieli, anamwambia Ezekieli toa unabii. Na Ezekieli hakuwa na hiana, kazi yake akaanza kusema, akaongea na mifupa, enyi mifupa mikavu, sikilizeni, Bwana wa majeshi asema ya kwamba ataleta mishipa juu yenu, ataleta nyama juu yenu, atafunika ngozi juu yenu, halafu pumzi itawajilieni, halafu mtakuwa hai. Yeye alivyoambiwa yule binadamu, haikuwa kazi yake kujiuliza mishipa itatoka wapi wakati hawa watu ni mfupa mkavu. Haikuwa kazi yake kuuliza hayo maswali kwamba nyama itatoka wapi Mungu. Yeye kazi yake ilikuwa ni kufanya kile ambacho Bwana alikuwa amemwambia. Bwana ameniambia huu mwaka ni mwaka wa kufufuliwa watu na kurejeshwa watu. Usiniulize mchungaji, jambo hili linawezekanaje? Kwa sababu ninajua hakika ya kwamba hakuna jambo gumu mbele za Bwana. Mariamu akasema, wewe malaika, mbona unasema hili jambo gumu? Mimi sijajua mtu mume jamani, mimi ni bikira. Akamwambia, hakuna jambo gumu mbele za Bwana. Malaika anasema mimi nimetumwa nikuletee ujumbe, kama ambavyo mimi Andrew leo nimetumwa na Bwana niwaeleze ya kwamba kuna watu wanakwenda kufufuka kwa jina la Yesu. Biashara zilizokufa zinakwenda kuchanja mbuga na kunawiri na kunawiri na kunawiri. Haleluya! Watu walikukatia tamaa, ukipiga simu hawapokei kwa sababu kwanza huna hela, hauna mishe, hauna mishe hapa mjini. Ukiwaita hawasimami, wanaenda tu, maana wanajua hauna jipya. Wanajua unawapigia simu wapige wakope, waomu. Bwana awashangaze mwaka huu katika jina la Yesu. Nasema Bwana awashangaze katika jina la Yesu. Ile nyota yako ya mafanikio na zile baraka zako ambazo Mungu alikuumba nazo, Bwana anazifufua kuzitoa kwenye ardhi, anazipandisha juu, apandisha juu, apandisha juu katika jina la Yesu. Kilichotokea, yule binadamu akaendelea kuongea, na ninafikiri alikuwa kwenye siku za maombi ya siku 21, akaanza kutabiri, akaanza kuongea na mifupa. Ni kama ile mifupa haimsikii, lakini kwenye ulimwengu wa roho kumbe mifupa na yenyewe inasikia. Alivyokuwa ameanza kutabiri, kuna jambo likatokea. Nini? Tetemeko la nchi. Ile tetemeko la nchi likaanza kuirusha mifupa, ikaanza kurukaruka. Mfupa unatafuta mfupa mwenzake. Inawezekana mfupa mwingine wa Mguu ulichukuliwa ukaenda kuliwa na fisi mahali pengine, lakini ule mfupa ulipopelekwa kule ukaanza kutafuta mfupa wa paja, maana ule ulikuwa ni mlonde. Ule mlonde unatafuta mfupa wa paja, unaanza mfupa kwa mfupa mwenzake. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho wakati mimi naendelea kuongea hapa. Bwana anaruhusu jambo chini kwa chini. Si mchungaji, unapendeka kuhubiri mambo magumu sana. Hili jambo linawezekanaje? Hili jambo linawezekanaje? Na kuna mlinzi mmoja aliulizaga hilo swali, maana kulikuwa kuna njaa mpaka watu walikuwa wanakula watoto wao. Halafu nabii akasema kesho asubuhi unga utauzwa kwa shekeli katika lango la Yerusalemu. Mlinzi akasema hata kama madirisha ya mbinguni yangefunguka, kwa sababu umeshindwa kuamini. Kwa hiyo kuna watu hapo msipoamini mtaona. Mtaona kuna mifupa inatembea. Alikuwa ni mfupa lakini sio mfupa tena. Mtaona kuna mifupa inatembea. Zamani waliita mifupa watabadilisha, watasema huyo kibonge ni wa wapi? Maangalia sio kibonge wa mwili, ni kibonge wa noti. Bwana kufanye kuwa heshima katika jina la Yesu. Nasema Bwana kubariki, akuletee neema juu ya neema. Nabii akaanza kusema na mifupa. Kusema sikiliza. Na unajua ukiwa unaongea na mifupa kwenye bonde ni kama hauna akili vizuri. Sema sikilizeni enyi mifupa mikavu, Bwana wa majeshi asema. Kama kukiwa na watu wenye akili pembeni, wanasema ulokole ni kitu cha ajabu sana. Yaani ulokole ni ukichaa. Lakini unazo mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu, japokuwa yeye huwatambua wote. Haya mambo nayoyasema ni roho tena ni uzima. Kuna watu wananisikiliza hapa, yanaendelea ndani yao katika ulimwengu wa roho. Walikuwa ni mifupa mikavu katika maeneo fulani ya maisha yao, na Bwana anakwenda kufanya jambo ambalo watu watabaki midomo wazi, watasema huu ulokole ni kitu gani? Akaanza kuongea na mifupa, kaiambia, sikiliza enyi mifupa mikavu, Bwana wa majeshi anasema ataleta mishipa juu yenu, ataleta nyama juu yenu, ataleta ngozi juu yenu, ataleta uhai, nanyi mtainuka kuwa jeshi kubwa, na ninyi mifupa mtajua ya kuwa yeye ni Bwana. Halo, lengo kubwa hakuwa anataka watu wa pembeni wajue, anataka mifupa yenyewe. Mifupa yenyewe ielewe. Anasema mtajua ya kwamba, yaani mifupa yenyewe ndio inaongelewa pale. Aliporudi katika tafasiri ya ile mifupa akasema wana wa Israeli walikuwa ni mifupa isiyokuwa na matumaini, maana walikuwa ni utumwani, watu wanaorushwa rushwa na yeyote. Yaani ni taifa la kujipigia, kutaka kujipigia, wewe piga huku, piga kule. Israeli naye akapiga anavyojua, nani anapiga anavyojua, maana ni watu wasiokuwa na Bwana. Mifupa mikavu. Halikuwepo taifa la Israeli, waliondoka miaka zaidi ya 2000 wamechukuliwa mateka. Wameenda wamezagaa dunia nzima, hakukuwa na kitu chochote, ila Mungu akasema, binadamu, toa unabii, sema na hiyo mifupa. Wanaposema mifupa katika ni maneno ya kinabii, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa ni watu wasio na matumaini. Hawakuwa na matumaini ya chakula, hawakuwa na matumaini ya kujenga, hawakuwa na matumaini ya kununua vyombo vya usafiri, hawakuwa na matumaini ya kwamba unaweza kuanzisha jambo ukalikamilisha. Hawakuwa na heshima mtaani, hata kama watu wanaalikwa wenye nafasi, wao hawakutafutwa. Basi hao walionekana mbele za macho ya Bwana ni mifupa mikavu, hakuna hata kanyama kaliko bakia. Sasa nabii kazi yake ni kuongea. Wakati anaongea, Mungu anaruhusu jambo linatokea. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo nabii Ezekieli akaanza kuongea.
Ukiendelea kusoma pale, kulitokea tetemeko la nchi. Lile tetemeko likaanza kuichezesha ile mifupa. Tetemeko likaanza kuleta mifupa iliyo mbali, ikaanza kusogezwa. Biblia inasema ikaanza kusogeleana mfupa kwa mfupa mwenzake. Na hii ilikuwa ni teknolojia ya kimungu peke yake, kwa sababu mifupa ambayo ilikuwa ni mifupa mikavu sana imekauka. Wakati mifupa inakauka huwa kuna mifupa mingine inapotea, lakini Mungu akiongea jambo, hata kama kuna mfupa ulipotea, unatokea wenyewe, unakuja. Kuna watu umefika mahali hata mawazo ya kwamba mtakuja kuwa watu fulani, mawazo yalishapotea, lakini Bwana kwa hili neno alilonipa ni kwamba kuna jambo linatokea katika ulimwengu wa roho. Mifupa iinuke, mifupa ya uchumi iinuke tena, mifupa ya ndoa iinuke tena, maisha yenye afya njema yainuke tena. Ulionekana kama mfupa nyumbani, ulionekana kama mfupa kwenye biashara, ulionekana kama mfupa kwenye mahusiano. Bwana anaruhusu tetemeko leo. Ndani ya siku 21 kuna jambo linatokea. Ndani ya siku 21 kuna jambo linatokea. Bwana alete tetemeko. Mfupa uende utafute mfupa mwenzake, mfupa kwa mfupa mwenzake, mfupa kwa mfupa mwenzake, mfupa kwa mfupa mwenzake. Mungu hajawahi shindwa jambo, hata kama uliliwa na fisi, fisi wakafanya sherehe, lakini nataka nikwambie neno la Bwana linalotoka katika kinywa cha mtumishi wake lina nguvu, tena linaweza kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Oh, rima shakatara majani rikamara masakapa shando kusakapa. Haleluya! Hata kama simba walikutafuna wakameza baadhi ya mifupa tumboni mwako, itatoka, itatoka, itatoka. Hiyo mifupa itamwambia simba ulimeza, akaenda kunya, hayo maji yatabadilika na kuwa mifupa tena. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni teknolojia ya aina gani? Hii ni sayansi ya aina gani? Hatupaswi kuchunguza sana. Sisi tunachopaswa ni kumwamini Bwana kwamba neno la Bwana ni hakika, limethibitishwa na limeaminiwa. Nao wamtumainio yeye watakuwa kama mlima Sayuni, watakaa hawatatikisika milele. Halo, niseme nisiseme? Pigie Roho Mtakatifu makofi kama unanielewa sasa. Mfupa kwa mfupa mwenzake, mfupa kwa mfupa mwenzake. Fuvu la kichwa lililiwa likapelekwa Nyanzumura, upande jo na eneo lilikuwa umepelekwa sijui Nyamizeze. Lakini Bwana yule mtumishi alifanya jambo tu la kumtii Mungu. Yule mtumishi alipewa jambo gumu la kuongea, yeye hakuangalia ule ugumu wa lile jambo. Yeye kazi yake ilikuwa ni kumtii Bwana alichosema. Nabii kazi yake ni kuongea, lakini anayetenda ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo wanafanya wawili, anafanya binadamu akiwa pamoja na Bwana, kwa sababu Bwana bila binadamu hafanyi kitu. Ndio maana huwa anainua watu. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana. Yeye hakuwa ile nuru, ila alitumwa kuja kutengeneza njia ya ile nuru. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia watu. Kuna mtu mmoja anainuliwa na Bwana, kazi yake ni kuongea, ni kama vile zimefyatuka, ni kama zimu, lakini yeye ndio kuongea yake hivyo tu. Anasema wafu wanafufuka, anasema vipofu wataona, anasema kama tumbo lako la uzazi liliondolewa utabeba mimba tena utazaa. Huyo mtu ni mtu tu, lakini hayo anayoongea ameyatoa kwa Bwana na watu wanasikia. Mungu ni Mungu.
Kuna mishipa inatokea mahali. Nataka waamini kwamba kuna nyama inatokea mahali. Itatokea wapi? Waambie watu ya kwamba tayari kuna ngozi inakuja, watakwambia inatokea wapi? Waambie sijui. Ninachojua kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho sasa. Wakati anaongea, tetemeko la nchi ni kama ikawa ni kucheza kwa ile sasa. Ngata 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 ngata. Tetemeko la nchi nilionaga mwaka 85. Mama alikuwa anauza biashara sokoni na likatokea ile saa 2 usiku niko kule sokoni. Vile vibatari pale kwenye walikuwa pale gengeni walikuwa wanatumia vibatari vinarukaruka pale kwenye kila mtu sasa hapo ni kukimbia kwenda kushika, kama unashika mti shika kama ni. Kwa hiyo tetemeko la nchi ni hatari. Sisi huku matetemeko ya nchi yanakujaga ya mbali tu, lakini kule kwa Bangladesh hawajengi nyumba za matofali haya, wanajenga manailoni ili ikianguka isiwaue, maana tayari matetemeko ya nchi yanakuwa makubwa sana. Lile tetemeko la nchi likaanza kukusanya mfupa kwa mfupa mwenzake. Maana yake nini? Tetemeko la nchi likaanza kutafuta kitu ambacho hakikuwepo, kitu kilichopotea. Tetemeko la nchi linaanza kukuleta, tunasema linarudisha kwenye asili. Kwa hiyo ufufuo ni kurudishwa kwenye asili yako. Lakini ili urudi kwenye asili yako kunahitajika nguvu ya ziada ya kimungu ambayo ndio iingilie kati. Elimu ya kawaida haitoshi, fedha na hekima za kibinadamu hazitoshi. Tunachopaswa ni kuliamini neno la Mungu, halafu na kukubali kwamba ndiyo Bwana, hili jambo linawezekana. Haijalishi wewe ulizaliwa kwenye familia ya waganga na ndugu zako walikutoa sadaka kwenye mizimu, hiyo sio hoja kwa Bwana. Haijalishi kwamba walichukua nywele zako wakaenda kuzipanda chini ya bahari, wakasema kama tulivyotumbukiza nywele zake chini ya bahari ndivyo yeye maisha yake yatakuwa ni ya majini. Ndoto zako unaota za kuelea majini, mara unaota maji yamefika shingoni, yaani unaota huko ndani ya maji. Haijalishi kwamba unaota mandoto ya kufichwa majini, Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kukanyaga kwenye vilindi vya maji. Na ndugu zako walikuambia wewe ni mke wa samaki. Kule Ukerewe wanasema mke mfi, mke mamba. Yaani ushapewa majina, mke wa samaki, mke wa mamba, mke wa mbuzi, mke wa ng'ombe. Yaani walishakuunganisha kwenye madhabahu za kishetani. Unapoweza kukutana na mtumishi wa Mungu akayawa anayaongea maneno aliyoyapata kwenye chumba cha siri, hayo maneno ndio unapaswa kuyakamata kwa nguvu zako zote. Hello? Ni hivi, hautakutana na Mungu ila utakutana na mtumishi wake, kwa sababu mtumishi wake hasemi kwa kusudi lake, ila anasema yale aliyotumwa na nani? Na Bwana. Kwa hiyo siku zote Mungu amejifunua kwa mwanaye na mwanaye akajifunua kwetu. Kwa hiyo na sisi tumepewa uwezo wa kumfunua huyo Baba kwa ulimwengu. Amen. Huu ni mwaka wa ufufuo. Katika siku ya pili leo, ninamwomba Mungu anayeishi milele aruhusu tetemeko la nchi nalo lipite katika maisha na kwenye asili yako. Kule ambako uliacha nguo za ndani, kule ambako walichukua nywele na makucha, kule ambako wameficha majina yako matatu, kule ambako wamekandamiza afya yako, umejaribu kutoka lakini imekuwa ni ngumu. Ninalitia jina la Bwana na Mungu anayeishi milele, yeye aruhusu tetemeko la nchi ndani ya siku 21 akurejeshee maisha yako tena kwa jina Kibali chako kiinuke tena katika jina la Yesu Kristo. Tetemeko la nchi lipite, lipite kila mahali, likuletee kila unachohitaji kwa ajili ya baraka yako, likuletee kila unachohitaji kwa ajili ya ndoto yako. Wewe ni shujaa katika jina la Yesu. Umekuwa ukijiuliza itakuwaje mchungaji, haya mambo ni magumu, na mchungaji unakuwa unazungumza maneno ya kututia moyo, sio watii moyo, naambia ukweli. Mimi siko hapa kutia moyo watu, mimi niko hapa kuwarithisha watu baraka zao. Amen. Kuwatia moyo uishi kwa matumaini, halafu hakuna unachopata. Lakini ninachotaka nikwambie, mimi nakwambia ukweli na hakika. Kuanzia leo kuna tetemeko la nchi linatokea. Kuna tetemeko la nchi linatokea. Kuna tetemeko la nchi linatokea. Kuna vitu ambavyo vilipotea kwenye maisha yako bila wewe kujua, vinakuja vinaingia ndani ya maisha yako. Vinakuja vinaingia ndani ya maisha yako. Roho ya kibali ingie ndani ya maisha yako leo kwa jina la Yesu. Roho ya kibali ingie ndani ya maisha yako leo kwa jina la Yesu. Afya njema ingie ndani ya maisha yako leo kwa jina la Yesu. Roho ya kumiliki na kutawala ije juu ya maisha yako leo katika jina la Yesu. Hebu simama juu. Rama shaka tara masaka. Taka kukumbatia mwana, akumbatie sasa. Akumbatie sasa. Akumbatie sasa. Akumbatie sasa. Ninaliita tetemeko la nchi kutoka magharibi, kutoka mashariki, kutoka kaskazini, hivyo kusini, yalete yale yaliyoibiwa na turutu, yalete yale yaliyoibiwa na nzige. Wachawi walikuja kama paka usiku, kumbe ni binadamu waliovaa sura ya paka ili usiwajue. Wakaanza kuiba maisha yako, wakaanza kuiba heshima zako, wakaanza kuiba baraka zako. Bwana wa majeshi amenituma. Waliziiba hizo baraka wakazika mlimani, waliziiba hizo baraka wakazika chini ya bahari, chini ya ziwa, waliziiba hizo baraka wakaenda kupasua miti, halafu wakazika katikati ya miti, walizika kwenye mashina ya miti chini, wakaongea maneno wakasema, huyu atakuwa mkavu, hatapata chochote. Leo ninamwachilia malaika wa Bwana, anakwenda kama tetemeko huko chini ya bahari, anakwenda kama tetemeko huko kwenye milima, anakwenda kama tetemeko huko kwenye miti, kwenye mashina ya miti, akuletee baraka yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea baraka ya pesa, nasema pokea baraka ya ndoa, nasema pokea baraka ya mali, nasema pokea baraka ya elimu kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Inua mikono yako miwili juu, sema katika jina la Yesu, kila roho iliyosimama kinyume na mimi, wakati najua na nisipojua, leo nafanya vita, ninaachilia tetemeko la nchi, ninaachilia tetemeko la nchi, lilete ufufuo, lilete vilivyoibiwa, lilete vilivyopotea kwenye maisha yangu. Sema njoo, sema njoo kwa jina la nani? Sema ninafufuka leo, ninarudi kwenye asili yangu, ninarudi kwenye asili yangu, asili ya afya njema, asili ya uhai, asili ya mafanikio, asili ya kibali. Sema ninarudi kwenye heshima yangu, sema ninarudi kwenye baraka zangu. Hakuna jini wala mchawi atakayenishikilia. Kuna watu walikutoa sadaka wakasema, huyu tumemtoa, atakuwa chakula cha mizimu, ataishi lakini hatakuwa chochote, ataongea lakini hatasikilizwa na mtu, atatembea lakini hatakuwa na kishindo. Hao waliokutoa sadaka, mambo yanawageuka leo, mambo yanawageuka leo, mambo yanawageuka leo. Kuna jambo linainuka ndani ya maisha yako. Naona kuanzia kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu kuna kitu kinatembea, kwenye tumbo la uzazi kuna kitu kinatembea, kwenye uso kuna jambo linatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli sura 16, Mungu ana hasira, ana hasira na wachawi wanaotengeneza hirizi, ana hasira nao. Acha hasira ya Bwana iwake leo, hasira ya Bwana iwake na tetemeko la nchi litokee, uganga uharibike na mizimu ipigwe radi katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, rudisha, rudisha, achilia tetemeko la nchi, achilia tetemeko la nchi, liambie tetemeko la nchi litembee, likuletee kila unachotaka. Hilo.